Yes, mambo vipi? Naamini upo mzima kabisa na mimi nipo mzima. E bana, tumekutana kabisa na hapa ni sehemu nyingine tena katika mwendelezo wa masomo yetu. Lakini katika siku naomba niseme na watu ambao wanahangaika sana na hizi hapa nyimbo za kwaya. Okay, nazungumzia kwaya. No mix gospel, okay? Sasa katika siku ya leo nataka nikupe siri ambayo labda pengine ulikuwa ifahamu. Hivi kuna kitu waga tunakikosea sana maproducer mabigi na ambapo ndo tunaanza. Ila nataka ni fix kupitia hapa tutorial, utakuwa kabisa umeelewa tatizo na nini utakuwa unajua cha kufanya. Ibana, katika kumix chorus ndo vocal ambazo zinahitaji utulivu wa hali ya juu, pia zinahitaji utekelezaji na pia zinahitaji ubunifu mzuri kabisa. Lakini pia chorus waga haihitaji plug nyingi kupita kiasi. Umejitahidi yani plug sana. Mimi ambazo naweza nikasema kwenye chorus nimejitahidi sana, labda zikifika 5 hapa inakuwa labda yani nimejikaza mno kuweka maplug. Ni plug chache tu, okay? Kitu kina sound vizuri kabisa. Na hapa vocal yetu na sound hivi, track zetu zina sound hivi, hazina hata effect yoyote ile. Unaona huku kwenye group huku hakuna kitu ambacho nimekiweka, lakini zina sound zenyewe free hivi.
Hebu nyosha mkono wako.
Sasa unashangaa mtu anakuuliza, sasa zinanichanganya hizi sauti nyingi, namna ya kuzitengeneza hizi sound vizuri. Ni siri ambayo mimi kila siku naiongea katika tutorial zangu nikifundishaga kumix hizi hapa sauti. Elewa kabisa, ukitaka kupata kitu kizuri unatakiwa upige kazi haswa. Kwa nini nasema upige kazi haswa? Kazi unayotakiwa kuipiga ni ipi? Ni swali jepesi sana ambao mimi najua hata wewe unalo kichwani kwamba ni kazi ipi ambayo unatakiwa uipige. Hiyo kazi unatakiwa uipige, upige kazi ya kujaza vocal kama unavyoziona hizi hapa. Unaona? Jaza, piga kazi ya kuzijaza vocal hizi hapa, urekodi track nyingi kabisa yani. Unaona? Rekodi track nyingi. Sauti ya kwanza, rekodi sauti ambazo zisizopungua. Ukitaka kupata sound, kwa mfano ndio umepata kwaya kabisa, ile kwaya zile kwaya kabisa yani. Kwa ushauri wangu tu hiyo sauti ya kwanza rekodi track 20, na sauti ya pili rekodi track 20, sauti ya tatu rekodi track 20, sauti ya nne rekodi track 20. Piga hesabu 20 mara 4, jibu nalo kabisa hapo utakuwa na track ngapi? Unaona? Hiyo ndio kazi ambayo mimi naizungumzia uipige wewe. Ukipiga hivyo ukaja ukaplay vocal zako ukazipani left na right kama nilivyopani mimi hapa, ukasikiliza,
Hebu nyosha.
unaanza kuona kabisa vocal zako zinaanza kukuvutia. Kama bado wako hapo waimbaji, wanaweza wengine wakaanza kuwa wanadhani kwamba labda ushamaliza hata kumix, kumbe maskini wa Mungu bado kabisa yani. Kwa hiyo jamani, ni vitu vya kuzingatia sana. Ukitaka kupata kitu kizuri katika hizi hapa nyimbo za kwaya, piga kazi haswa, rekodi track nyingi kama vile umevurugwa. Mimi kwanza naomba nikushukuru wewe mgeni ambaye umenifikia kwa mara ya kwanza katika chaneli yangu hii hapa ya Jifunze Mix. Producer wako ni Daizo Jasper. Okay, lakini pia nakukumbusha uweze kusubscribe channel yangu kama hujasubscribe. Why? Kwa nini nasema hivyo? Watu wengi waga wanajiuliza, lakini neno la kusubscribe wakati mimi nalisema, wengi najua kabisa waga hawalitekelezi na hawajui ni nini maana kusubscribe. Nataka nifafanue kidogo pia hapo ili watu muweze kupata, muwe mnasaidika haraka sana, okay? Ukisubscribe utakuwa mwanafamilia. Kuna alama ya subscribe pale pembeni chini ya video yako pale mkono wa kushoto wa kulia pale chini imeandikwa subscribe. Ukigusa hiyo subscribe tayari unakuwa mwanafamilia, yani unajumlika. Kwa mfano kama mfano halisi ambao tushawahi kumiliki nani account za Facebook, Facebook ukitaka mtu awe rafiki yako unamwadi, yani unamuomba urafiki. Unaona, unamuomba urafiki. Kwa hiyo na hapa kwenye YouTube ukisubscribe hivyo utakuwa umeniomba urafiki, okay? Kwa hiyo mimi wewe unakuwa miongoni mwa watu wangu ambao wananifuatilia na kuwa nawaona kabisa kwamba hapa kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu, okay? Ndio hivyo. Lakini kitu kingine tena tunaposema kwamba ugusa alama ya kengele, kwa sababu ukisubscribe inatokea alama ya kengele. Ukigusa alama ya kengele Itakufanyia wepesi wa kuwa unapata taarifa kila nitakapoweka video, unapata taarifa notification, unapata kabisa kwamba jamaa ameupload vipindi vingine. Okay, nisiwe mwongeaji sana, twende tukaone. Katika hii hapa tutorial unaona kabisa pale nimekuandikia namba 1, nikiassume kwamba nataka nikuonyeshe njia ambazo nitakapochoka tu kukuonyesha. Kila tutorial unayoiona imeongezeka namba.
Hebu
Ukiona tutorial nimeandika namba 1, ujue pale kuna mbinu moja ya kumix. Lakini ukiona namba 2, ujue kabisa kuna style nyingine tena ya kumix backing vocal. Na uzuri nitatumia project hii hii tu, ila nabadilisha mfumo namna wa kuchange nani plug zangu na kuzitengeneza ili kila mtu achague kwamba mimi nataka niishi na hii hapa style ya kumix hizi vocal. Okay, sina la ziada, tuingie katika group letu hapa. Tukiplay hivi,
Hebu nyosha mkono wako
okay, lazima uwe mtu makini sana ukiplay hivyo kwako unasikiliza nini ambacho kinahitajika. Kama ilivyo ada, kitu cha kwanza hapa sisi tunataka tuanze kuweka compressor. Nishafundisha sana mara kadhaa matumizi ya compressor, okay? Sina muda kurudia kufundisha compressor. Mimi nitalikiu vocal yangu ikae vizuri.
mpendwa, upate bariki waliowahitaji kwa mkono wako na kujali kwako, watu wapate kumwona Mungu. Hebu nyosha mkono wako mpendwa, upate bariki waliowahitaji kwa mkono wako na kujali kwako, watu wapate kumwona Mungu.
Okay, baada ya kuwa nimemaliza kuweka compressor yangu mpaka pale vocal yangu naisikia na sound vizuri.
Hebu nyosha mkono wako mpendwa, upate bariki waliowahitaji kwa mkono wako na kujali kwako, watu wapate kumwona Mungu. Hebu nyosha mkono wako mpendwa, upate bariki waliowahitaji kwa mkono wako na kujali kwako, watu wapate kumwona Mungu.
Okay, nipo nahangaika na compressor kuifanya vocal yangu ikae sawa.
Hebu nyosha mkono wako mpendwa, upate bariki waliowahitaji kwa mkono wako na kujali kwako, watu wapate kumwona Mungu.
Okay. Baada ya kuwa kwamba tumemaliza kuweka compressor, kitu gani ambacho kitafuatia hapa? Kitafuatia ni ku equalize nyimbo yetu. Tuone tumetoa frequency za 100 hapa.
Hebu nyosha mkono wako mpendwa, upate bariki waliowahitaji kwa mkono wako na kujali kwako, watu wapate kumwona Mungu.
Nyosha mkono wako mpendwa, upate bariki waliowahitaji kwa mkono wako na kujali kwako, watu wapate kumwona Mungu.
Okay, nimekata tu hapa kutoa frequency ambazo zinaweza zikaleta mungurumo na uchafu katika vocal yangu, lakini nikaiacha hivyo. Nitakuja hapa niwashe niweze kunyanyua maeneo haya hapa kutafuta yani sauti yangu isikike vizuri. Sasa ona.
Hebu nyosha mkono wako mpendwa, upate bariki waliowahitaji kwa mkono wako
Ona nikizima hapa,
na kujali kwako, watu wapate kumwona Mungu.
nikiwasha. Okay, nitakuja niweke kitu kingine ambacho kinaitwa ni Stereo Enhancer. Inapatikana hapa kwenye Cubase. Nitakuja nichukue preset ya Marceline Ranger hii hapa. Sikiliza hapo.
Hebu nyosha
Nikizima hii hapa nani Stereo Enhancer, nikiwasha
mkono wako mpendwa, upate bariki walio
vocal inachanua kabisa. Okay. Kitu kingine ambacho tutakuja tukitumia hapa, kama nilivyokuambia, inatakiwa uwe unasikiliza wakati una mix, uangalie kwamba vocal yangu nini ambacho inahitaji na nini haihitaji. Usiwe unaweka tu imradi umeweka plug nyingi tu. Njoo tu uweke 1:16 hapa. Kuna plug nyingine unaweka plug moja lakini inawashilisha vitu vingi katika hiyo project yako, unaona? Ehe, sikiliza hapo tuone sasa hapo.
wahitaji kwa mkono wako na kujali kwako, watu wapate kumwona Mungu. Hebu nyosha mkono wako mpendwa, upate
Unaona? Mimi kwangu kwenye upande wa group nishatosha kabisa hizo plug ambazo mimi nimeziweka hapo. Usije ukashangaa ukajiuliza kwa nini nimeweka plug tu hizo. Yeah, nimeweka plug hizo kwa sababu hivyo kwangu naona imekaa sawa. Kwa hiyo siwezi kuendelea kuweka maplug mengi nikaanza kuharibu tena. Unaona? Nalizika mimi na kidogo tu. Njoo tena hapa tutengeneze effects ili tuweke reverb. Reverb tusaidie kufanya nini? Kuziba mapengo. Yaani tunataka reverb tuiweke wakati hii ina sound nyuma iwe inabakiza mikia hiyo, mikia ya reverb. Njoo tuchukue reverb yetu, wapi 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 hapa kwenye reverb. Aya. Twende twende taratibu tu, wala usijali. Muda mwingine okay. Ngoja niangalie reverb hapa ambayo inaweza ikafanya kazi vizuri kabisa. No. Subiri, kuna reverb hapa mimi ambayo nataka niiweke hapa. Subiri niangalie tena hapa kwa uzuri kabisa wa kupendeza. Okay, hii hapa reverb. Nataka tutumie reverb hii hapa, okay? Nitasend nani? Nitasend effects yangu katika group. Nitasend effects yangu katika group hapa. Okay, nitakubali kabisa hapo full J namna hiyo. Sasa nikiplay
bariki
ina sound namna hiyo, lakini pia kuna preset ambazo walikutengenezea unaweza ukazitafuta ukaanzia hizo kusikiliza.
walio
Mimi naomba
wahitaji
nitumie hiyo reverb, lakini pia nitakuja hapa nitaweka stereo enhancer kuifanya nani yangu ipanuke kabisa, au tunaweza tukatumia hii hapa. Ona.
kwa mkono wako na kujali kwako.
Okay, unaona hapo, nadhani utanielewa tu.
Alafu kisha nitakachokifanya hapa ni nini? Nitakuja namna hii, nitairudisha kabisa hapa, lakini pia nitaplay, alafu tuanze kuingiza reverb yetu taratibu.
Hebu nyosha mkono wako mpendwa, upate bariki waliowahitaji kwa mkono wako.
Zipo preset nyingi hapa, ni wewe tu effect ambayo unaitafuta ndio unaweka.
Na kujali kwako, watu wapate kumwona Mungu. Hebu nyosha mkono wako mpendwa, upate bariki waliowahitaji kwa mkono wako na kujali kwako, watu wapate kumwona
Okay, nataka nitafasiri hapa. Kwa nini nimeweka hii hapa? Hii ni kwa nini nimeiweka? Ni kinyuti.
Mungu. Nyosha
Reverb yangu inakuwa imeitawala vocal sana, lakini nitakapoiwasha hii reverb itapelekwa left and right kabisa, itakuwa na sound mwisho. Sikiliza.
mkono wako
Ona?
mpendwa,
Kwa preset zipo nyingi sana, ni wewe tu ambao unataka kuitumia.
upate bariki
Ni wewe tu kwamba unataka kutumia reverb ipi.
waliowahitaji kwa mkono wako na kujali kwako, watu wapate kumwona Mungu.
Okay.
Hebu nyosha mkono wako
Okay, zipo nyingi.
mpendwa, upate bariki waliowahitaji kwa mkono wako na kujali kwako, watu wapate kumwona Mungu.
Tukiplay na beat yetu hapa tukasawa tukasikiliza.
Hebu nyosha mkono wako mpendwa, upate bariki waliowahitaji kwa mkono wako na kujali kwako, watu wapate kumwona Mungu.
Okay, mimi nikushukuru kwa muda ambao tumeanza na wewe, lakini paka pale sina la ziada. Naomba nikushukuru kabisa kwa muda ambao tumeanza, lakini pia nikukumbushe kusubscribe kama hujasubscribe, lakini pia niseme na watu ambao wanahitaji kujiunga katika group langu la maproducer, au unaweza kunicheki kwa namba yangu hii hapo nikakuunganisha kama tusipokuwa online YouTube, lakini pia kwa njia ya WhatsApp tunapata elimu kila siku. Vitu ambavyo haviruhusiwi kuvifanya wewe mgeni ambao utafika pale, huruhusiwi kuweka linki na vitu vingine vyote, huruhusiwi kabisa. Yaani wewe ni kuuliza vitu, kuomba misaada kama kibezi yako sijui imefanyaje, wakusaidie kufanya nini, vitu kama hivyo, labda kwamba jamani ni mix hapa, nisikilizisheni hapa, mniambie tatizo nini, wapi nimekosea, wapi nipo sawa. Okay, ni vitu hivyo, lakini huruhusiwi kuweka link za YouTube na vitu vingine ambavyo havihusiani. Kama utatekeleza vitu hivyo na ukaribisha sana. Lakini pia naomba niseme na watu ambao wanahitaji kufanyiwa mix katika project zao, wanahitaji kufanyiwa mastering pia, lakini pia wanaohitaji plugs za mix, plug za vinanda, vitu software, yani vitu vyote ambavyo unajisikia kwamba huna, ni cheki tu kwa namba yangu pale, tutafanya biashara kwa uaminifu kabisa.
Tukutane katika sehemu nyingine tuone njia nyingine, style nyingine tena ya kumix. Mimi nakutengenezea style nyepesi katika kumix. Unaona tunatumia plug chache tu lakini kitu kinakaa sawa eh. Unaona kinakaa sawa.
Hebu nyosha mkono wako mpendwa.
Okay, tukutane katika sehemu.